Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abuu Imran Online TV, habari za saa hizi, habari za muda huu. Alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kila hali, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bimaana na maanisha tumswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata katika komenti zetu pia tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hilo litaleta faida sana na thawabu nyingi sana kwa kila atakayesoma salatu ala nabi hiyo. Na ndugu zangu, tuko katika mwendelezo wa maudhui zetu, na katika video hii nitaelekeza namna ya kufungua wale watu ambao ni marbutun min aljinni washayatin, watu waliofungwa na majini ama mashaitani, watu waliofungwa vifungo vya kijini. Namna ya kuwafunga, namna ya kumfungua mtu huyo. Yaweza kuwa mtu amefungwa katika biashara zake, mtu amefungwa katika shughuli zake, mtu amefungwa yani baina ya mume na mke wanakuwa hawaelewani vizuri, mtu amefungwa anakuwa hana mvuto, yani anakuwa anachukiwa chukiwa na watu bila sababu ya msingi hakadha. Sasa hali hii kuiondoa, ndugu yangu, kuna aya tatu ambazo zipo katika surati Dhariyat, kuanzia aya nambari 47 mpaka 49 ndani ya surati Adh-Dhariyat. Aya hizi zinasema hivi: baada audhu billahi minash shaitani rajim, wassamaa banaynaha biaidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fani'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Hizi aya utaziandika ndani ya karatasi nyeupe. Andaa karatasi warakun abyadu, karatasi nyeupe, kisha ziandike aya hizi kwa zaafarani katika karatasi ile, kisha ziyayushe na maji ya Zamzam, mau Zamzam. Utafuta maji ya Zamzam, kisha aya hizi utaziyayusha kwa maji hayo. Kama ukikosa maji ya Zamzam, hata maji ya kawaida au la, na yakiwa ya mvua, ile ya mvua, maji ya mvua ni bora zaidi katika shughuli hii. Kwa hivyo utayayusha ile karatasi, na baada ya kuyayusha maji yale utampatia yule ambaye ni marbutu, ambaye amefungwa katika vifungo vya kijini na vifungo vya kishaitani. Vipi utajua kama we ni marbutu, umefungwa? Bimaana unaweza ukawa katika shughuli zako unaona mambo hayaendi sawasawa, katika shughuli ambayo umeajiriwa mambo hayaendi sawasawa, baina ya mume na mke mambo yanakuwa hayaendi sawasawa, magomvi yanakuwa mengi. Yaweza kuwa mashaitani wameshafanya ya kwao, wamesha kufunga, ndio maana unaona mambo yanakuwa hayaendi sawa. Kwa hivyo ukihisi hali hiyo, tumia aya hii ndugu yangu. Wewe mwenyewe fanya, unaweza ukasoma. Kama huwezi, basi tafuta ustazi yoyote wa karibu aweze kukuandikia hizi aya katika karatasi, na kisha baada ya hapo biidhnillahi tabaraka wa taala unaweza ukazitumia biidhnillahi katika kunywa kwa muda wa sabata ayyam, kwa muda wa siku 7, basi hali hiyo itaondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.